Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Afrika Kusini tayari kuhudhuria mkutano wa 37 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Makamu wa Rais ambaye pia atahudhuria mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa Troika mbili ya SADC ameongozana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga.
Akizungumza mara baada ya kuwasili, Balozi Dr. Mahiga amesema pamoja na mambo mengine, mkutano huo utapokea na kujadili ajenda mbalimbali na kwamba kutakuwa na vikao viwili.
Frontline states ambazo zilikuwa ni nchi chache tu kusimamia ukombozi wa kusini mwa Afrika. Kwa jumla, ndani ya SADC tumeonyesha mchango mkubwa, na kikao ambacho kitakutana kuanzia kesho ni cha aina mbili. Kwanza, kuna kikao cha mawaziri na wataalamu ambacho kimeandaa mkutano wa Troika. Lakini ndani ya Troika ambayo ni nchi tatu, Tanzania akiwa mwenyekiti, Angola ikiwa makamu wa mwenyekiti na Msumbiji ambayo ilikuwa mwenyekiti kipindi kilichopita, sisi watatu itabidi safari hii sasa tutoe report ya kazi ambayo tumeifanya kama wenyekiti wa kitengo hicho maalum. Kwa hivyo hiki ni kikao muhimu. Rais wetu atawakilishwa na makamu wa rais ambaye ameshafika hapa kwa ajili ya kikao cha kesho cha Double Troika, alafu tutaendelea na kikao cha wanachama wote.
Dr. Mahiga amesema katika mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa Troika mbili ya SADC, Tanzania itakabidhi nafasi ya wenyekiti kwa mwenyekiti mpya.